Vya watu na kuondoka navyo. Utoaji maana yake ni kwamba ni mtu anachukua kitu anaweka mahali. Maana yake kinyume cha unyang'anyi ni utoaji. Kinyume cha unyang'anyi ni utoaji. Sisi tunaelewana vizuri. Mahali ambapo Yesu akifika ndani ya hekalu anasema, jamani, mbona mnakuwa wanyang'anyi? Maanake mnaniibia mali zangu. Aha, maanake kuna watu hawatoi vitu vya Mungu, wanachukua vitu vya Mungu ambavyo hakutakiwa kuchukua. Kwa hiyo roho ya unyang'anyi ili iweze kuondoka ni kuwafanya washarika wote ndani ya kanisa wawe watoaji. Kama washarika wawe watoaji, hapo pataitwa ni pango la wanyang'anyi ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka we mwenyewe ya kwamba roho ya unyang'anyi isiwepo kwenye watoto wako, kwenye biashara yako, lazima wewe mwenyewe uwe mtoaji kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami kitabu cha Malaki tena sura ile ya 3, nikufundisha hapa kwa sababu ya kumaliza. Kitabu cha Malaki sura ile ya 3 mstari ule wa, tuanzie mstari wa 9 aliyokuwa anausema. Anasema hivi, kitabu cha Malaki sura ile ya 3 mstari wa kuanzia wa 9, anasema ninyi mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Naam, taifa hili lote, leteni zaka kamili ghalani, ikiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkinijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo chakula cha kutosha au la. Mstari wa 11 amesema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Nitamkemea yeye alaye. Aha. Wale watoaji wa fungu la 10, watoaji wa sadaka za shukrani, watoaji, wale kwanza hawaitwi waizi, namba moja. Namba mbili, anasema wakisha kuwa wanatoatoa, huyu Mungu huyu atakuja kumkemea yule alaye. Yule alaye ndio huyu anaitwa mwizi, ndio yule anaitwa mdhurumaji, ndio huyu anaitwa mnyang'anyi. Aha, kumbe tukiwa tuna uwezo wa kuwa tunatoatoa sadaka kwenye maisha yetu, tunatengeneza mfumo mmojawapo wa kuondoa mfumo wa unyang'anyi kwenye maisha yetu. Sio tu kwamba sisi tutakuwa wanyang'anyi, lakini pepo yoyote wa unyang'anyi, pepo yoyote anayekuja kutudhulumu kwenye maisha yetu, huwa ana tabia ya kuondoka pia kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Cha tatu na cha mwisho, hakikisha wewe usiwe mnyang'anyi. Hakikisha kwenye maisha yako wewe usiwe nani? Mnyang'anyi. Hii itakusaidia kwenye mazingira ambayo wewe utaepukana na roho ya unyang'anyi. Watu wengi wanaanza baada ya wao kudhulumiwa, wanaanza na wao kudhulumu watu wengine, wakifikiri kwamba wakidhulumu watu wengine ndio vile vilivyodhulumiwa vinarudi. Kumbe kitendo cha kudhulumu watu wengine ndio wewe unajitengenezea mazingira zaidi ya wewe kudhulumiwa. Biblia inasema Ahabu alipomuua Naboth, Biblia inasema akamtuma Mungu, akamtuma nabii akamwambia, mahali pale pale ambapo mbwa walilamba damu ya Naboth, na wewe italamba damu yako. Kwa hiyo ukinyang'anywa usinyang'anye. Kama unaweza kutoa, toa, lakini wewe usiwe mdhulumaji hata kidogo. Tukitengeneza ya mazingira, tutatengeneza mazingira makubwa sana, roho ya unyang'anyi na pango la unyang'anyi likawa nje ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.